Education, entertainment and promotion.
Magdalena. Magdalena alikuwa ni ule mji maarufu wa biashara na kikahaba. Sasa we msichana ambao uko hapa, ambao unanisikiza na uko huko nje, nafikiri hakuna mtu, iwe ni Mombasa, Nairobi, Dar es Salaam, Uganda, New York, London, umefanya ukahaba mpaka ukapewa jina la mji. Eti unaitwa Jolin London, never. Eti wewe uko hapa unaitwa Sauda Mombasa, never. Eti kule Nairobi Wanjiku Nairobi, never. Sasa kama hujafikia hapo, kwa nini kahaba huyu alibadilishwa jina wa mji akaharibia makahaba wote market mpaka yakaitwa Maria Magdalena, na mwisho akatubu akamwelewa Bwana Yesu na akafanya kazi ya Injili. Wewe ni nani usiamini Bwana Yesu ni Mwokozi? Sasa sikiza, katika ule mtego wale Mafarisayo walimwekea ule mwanamke, wakamuweka na Farisayo mwenzao, wakajua ni chumba gani ataenda, na kufika kule katika kile chumba wakatokea ghafla, kamshika msichana wa watu, kaambia sasa leo ni leo. Visababu ulikuwa viwili, ule msichana wanachuki naye, na pia namba 2 wanachuki na Bwana Yesu, wanachuki na msichana na wanachuki na Yesu. Mara nyingi soma Biblia utaona mwanamke anawakilisha kanisa la Yesu. Mara nyingi soma Biblia sana utaona Yesu ana shetani ana chuki na Yesu na ana chuki na kanisa. Shetani hana shida na madhehebu mengine, ana shida na kanisa la Yesu, tena kanisa tifu kabisa. Kanisa ambalo latii amri za Mungu na imani ya Yesu. Msomaji wa Biblia huko Ufunuo 12:17, usipoteze wakati. Tumefika ama nisome? Ufunuo 12:17, msomo wa Bible. Na umpatie kipaza sauti hapo asikike.
12:17 Ufunuo inasema, Joka akamkasirikia yule mwanamke,
12:17. Joka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake
akaenda zake afanye vita na uzao wake
waliosalia wasishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Wale watu walimkamata yule msichana ni kama show, wanazunguka naye ile town center kote, kwenye duka zote, viwanja, sokoni, leo ni leo, wanamburuta. Licha vile msichana hata alikuwa mrembo vile, anachubuka damu, umbo anafuata nyuma nyuma, wanafikiria watapata mzoga wa kule wa msichana mrembo. Wakamuweka mbele ya maskari wazito wenye vifua. Hata maskari tangu azaliwa hajai mwili yao haijashikana, yani hawajai kutana na msichana mrembo vile, yani laini kama samaki aina kambara ama mnyura, msichana mlaini. Hiyo ndio siku ile golden opportunity kukutana na msichana kama huyo. Wakimpeleka moja kwa moja, msichana hata anafikiria, jamani, sasa mimi wananipeleka wapi? Kama nikunipiga mawe, sio nipige hapa hapa. Na ina maana gani wanipeleke kwa Yesu? Niaibike mbele ya umma. Msichana ameshikwa moja kwa moja. Yesu yuko asubuhi katika hekalu, kanisa, Yesu anafundisha watu. Msichana moja kwa moja amebwagwa hapo, fikishwa hapo, alizirai. Hakuna mtu alijua alizirai, ni Yesu pekee alijua ule msichana amezirai. Haya, wale washtaki wanasimamia shetani. Kamwambia Yesu, tumemkuta mwanamke huyu anafanya nini? Anazini. Na Musa alituambia wanawake sampuli ama watu sampuli hupigwa mawe. Je, wewe wasemaje? Kwa kumjaribu, kwa kumshtaki. Hebu sikia hayo maneno. Wakijaribu kunani? Kumshtaki Yesu. Hebu sikia Bwana wa utukufu ambaye alinitoa msikitini, ambaye ndiyo amenileta hapa, nimepanda kwa madhabahu kushuhudia nguvu zake. Sikia vile aliwajibu. Sangine usijibu wapumbavu. Yesu alianza kuandika chini bila kujibu. Wakiangalia huyu jamaa anaandika nini? Yesu aliinama tena akiwa anaandika. Yesu akamwambia namna hii, asiyekuwa na dhambi, hajaitenda dhambi, awe wa kwanza kumtupia jiwe. Unasikia hiyo maneno? Hawa mabwana waliangalia angalia, wanashindwa huyu anaandika nini? Hapa anacheza na Yesu. Hata vile unafikiria chochote kutoka hapa ndio Yesu anajua.
Hata vile nahubiri hapa, Yesu yuko mbinguni anajua. Chochote unapanga utamfanyia mwenzako, Yesu anajua. Wale watu kuangalia, kila mmoja anashangaa jina lake. Siku fulani ulizini, wewe uliiba, wewe ulidanganya, wewe ulivunja sabato, wewe uliua, wewe ulitamani, wewe una ibada ya masanamu. Kila mtu akiangalia, mbio mbio mbio, walitoka wale wakubwa mpaka wadogo. Kanisa vile imefumakana hapa, wanashangaa wachungaji na wazee wa kanisa wote wanatoroka, hata waumini wanashangaa, wazee na mapasta ndio wanakuwaga watakatifu, leo imekuwaje wanakimbia? Usisahau swali la Yesu, asiyekuwa na dhambi awa kwanza kumtupia jiwe. Hiyo ndio liko swali la Yesu. Ngoja nataka kuambia, kwa kuwa hii kanisa ni ya nguvu na hii kanisa inanipenda na Yesu anawapenda sana na mimi nawapenda. Nataka niwaambie namna hii. Katika Biblia, ndio maana niwaambie, nataka mjue kitabu chenu. Katika Biblia mahali Mungu ameandika mara tatu na mkono wake ni wakati wanapeana hukumu na wakati amri 10 za Mungu ambazo zitatuhukumu siku za mwisho. Mara kwanza Mungu akiandika na mkono wake wazee wa kanisa ni katika Exodus chapter 31 verse 18, akipeana amri zake za 10 za Mwenyezi Mungu. Hiyo ni first time akiandika na mkono wake mwenyewe. That's why I like the Bible more than Quran and other types of book. I like the Bible because God is the one wrote with his finger. Are you getting me loud and clear? Sijaanza kuhubiri kama unafikiri Biblia ni mchezo. Hey, hey. Hiyo ni number 1. Number 2, wazee wa kanisa mko, ni pale mahali katika Daniel chapter number 5 verse 5 to 6, wakati aliandika tena na mkono wake mene mene tekeli na peresi. Maana yake ufalme ule wa Babeli umefanya nini? Umepimwa na umepungua. Na wakati huo ukisoma ile Daniel chapter 5 verse 30, yule Belshaza mtoto wa nani? Wa Nebukadneza alikufa. Hukumu Mungu wakati anaandika na mkono wake si mchezo. Na mara ya tatu ni hapa sasa Yesu anaandika. Alikuwa anatoa hukumu ya wale watu wakakimbia. Na ndio hivyo hivyo nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho watu wote watakimbia wahovu mbele ya dhambi, wakisema miamba tufunike, tukimbie katika hii hasira ya mwana kondoo, wakiingia katika miamba. Yesu atabaki na kanisa lake vile alibaki na ule mwanaume. Remember I told you that woman represent the church of Christ or church of God. Yesu akabaki na ule mwanamke peke yake. Wakati ya mwisho, believe me or not, madhehebu yote mnasikia yanaitwa ulimwenguni, sijui Islamic, Judaism, Hinduism, nini, yote itabaki ni Yesu na kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akabaki pale na mwanamke. Washiriki wanashangaa, wazee wamekimbia, wachungaji wamekaa, hakuna hata mmoja, kulingana na swali la Yesu. Basi sasa sikizeni maneno hapa. Wachungaji wengine ninawaambia warudi darasani wakasome, hasa wale watafanya ibada yao kesho. Wanasema kwa kuwa Yesu hakumhukumu yule mwanamke pale, ndio chanzo cha amri 10 za Mungu iliisha. Mbona hakumhukumu na alifanya dhambi? Nataka nikuambie wewe unayenisikiza, hatusomi Biblia kubahatisha, tunasoma Biblia tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Tunasoma Biblia tukiwaambia watu, tunawaambia nini ili watu waokolewe siku za mwisho. Are you getting me loud and clear? Aya, angalia. Sasa sikizeni niwaambie kitu. Pale kuna visababu 9 ambavyo vilisababisha Yesu akufanya nini? Akuruhusu yule mwanamke apigwe kwa mawe. Sababu ya kwanza, mtakatifu ndiye alikosekana wa kumpiga ule mwanamke mawe. Apart from Jesus. Sasa alisema ambaye hajatenda dhambi awe wa kwanza. Sasa wote walikimbia, hakuna mtu number 1. Number 2, hukumu ile haikuwa ya haki. Kwa sababu gani? Walisema Musa alituagiza watu kama hawa wafanye nini? Wapigwe mawe. Na hiyo ni kweli kabisa, Musa alisema hivyo, lakini hukumu ile ni feki. Kwa sababu gani? Mtu hawezi zini peke yake, mtu anazini na mwingine wa pili. Are you getting me loud and clear, Mr. Sir? You know, this man is looking me very, very fantastic. Yes. Watu wazini peke yao. Ukisoma Revelation, Leviticus chapter 20 verse 10. Can you read for me? Any text? Read. Kitabu cha Walawi Kiswahili mzee. 20:10. Soma. Watu hawazini mmoja Wanazini wawili. Ndio maana Yesu aliona hukumu ni feki. Umesipata kitabu cha 3 kutoka Mwanzo, Kutoka, Walawi.
Na mtu aziniaye.
Umepata? Inasemaje?
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena uwaambie wana wa Israeli, mtu awaye yote miongoni mwa wana wa Israeli au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli, atakayetoa katika kisasi chake na kumpa Moleki, sharti atauawa.
Aha. Ah. Aha. Ah. Aha. Aha.
Wenyeji wa nchi watampiga kwa mawe.
Ndio Leviticus, mambo ya Walawi. Mtu ndio hiyo kabisa, hata wacha.
20.
Wacha ujumbe umefika. Sitaki kupoteza time kwa sababu ujumbe umefika. Kisababu namba ngapi? 3. Kisababu namba 3, kwa nini Yesu akupiga akuamuru auawe? Kwa sababu ni hivi. Mwana wa Adam hakuja kuangamiza roho, bali kutafuta kilichopotea. Luke chapter 9, nitaenda kwa kasi, mtaoneshwa hapo kwenye broadcast, atatupa hapo nini. Luke chapter 9 verse 56. Hiyo kisababu gani? Kisababu namba 3. Kisababu namba 4, ile ilikuwa ni mtego. Wakati huo Rumi ndio inatawala ulimwengu. Sasa kama Yesu angeamuru yule mtu auawe, yule mwanamke auawe, wangesema hivi, kumshtaki Yesu kwa serikali ya Kirumi. Nataka hapo wazee wanisikie vizuri, na kama kuna wachungaji hapo wanisikie vizuri. Wangeenda kwa Yesu waseme, kwa Rumi waseme huyu mtu anajifanya ni mtu wa Mungu, lakini amefanya nini? Ameamuru, ameua mtu. Na serikali ya Rumi ingetatiza huduma ya Yesu, ingekoroga. Yesu akakuwa na hekima, hakusema hivyo. Sababu namba ngapi? 4. Nataka tuende pamoja. Kisababu namba 5. Namba 5, kwa nini Yesu hakuruhusu yule mwanamke apigwe na mawe? Ni hii. Yesu, mwanamke nimekuambia anawakilisha nini? Kanisa. Ukisoma Revelation 21 verse 9 na hata 2 Corinthians chapter 11 verse 2 na hata Ephesians chapter 5 verse 25 to 32. Hiyo nasoma tu haraka haraka, ataonyesha hapo, mtasoma. Mwanamke anawakilisha kanisa. Sasa na Yesu ndio mume wa kanisa. Mimi huwezi niambia hata kama mke wangu amekosa eti nianze kumuua, hapana, mpaka nikae naye nisikize amefanya nini. You cannot kill your wife. Mwanamke anawakilisha kanisa. Sababu namba 5. Namba 6, kwa nini Yesu akuamuru mwanamke apigwe kwa mawe? Sababu nambari 6 ndio hii. Nataka unisikize kwa makini. Kwa sababu Yesu kama angelisema tena hapana asipigwe na mawe, Yesu angeonekana amekuja kumpinga Musa, na Musa alikuwa ni strong prophet, nabii wa nguvu. Na yeye Yesu alikuwa ameshasema in Matthew chapter 5 verse 17, si kuja kufanya nini? Kutangua Torati au kuwapinga manabii, bali nimekuja kutimiliza. Sababu namba ngapi? 6. Sababu namba 7. Kisababu namba 7 ndio hii, nataka tuelewane. Hey. Kama Yesu angelimpiga yule mwanamke kwa mawe, ingekuwa paka leo watu wanapigana kwa mawe, na wenye dhambi dunia nzima ni wengi kuliko mawe. Wenye dhambi dunia nzima ni wengi kuliko mawe. Je, tungepata wapi mawe ya kuwapiga wenye dhambi? Na sababu ya mwisho, neema ya Mungu inatutosha. Neema ya Mungu inatutosha. Tunapewa second chance for we to repent and confess our sin and accept Jesus our Lord and personal Savior. Ndio maana Yesu hakufanya vile walikuwa wanataka wale watu. Sasa ngoja tuanze kufafanua vizuri. Huyu Yesu watu wengi hawajamjua. Msomaji wa Qurani huko. Huko, hebu nifungulie hapo Suratul Imran ile aya ya 45, sura ya 3 hiyo aya 45. Hebu sikiza habari za Yesu, watu wengi hawajamjua. Hey, hey. Qurani sura ya 3 aya ya 45
Inasema, kumbukeni waliposema malaika,
inasemaje? Kumbukeni waliposema malaika, e Mariam,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mwanaume,
bila mwanaume,
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasipo kuingiliwa.
bali kwa kutamka neno tu kutokana kwake, zaa, pasipo kuingiliwa.
Jina lake ni Masia Isa mwana wa Mariamu.
Jina Maana mwana
Mwana wa Miriamu, mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni.
hata wachia hapo. Hata wachia hapo, ujumbe umefika. Yesu katika manabii wote na mitume. Manabii wengine walikuwa wakiulizwa kitu wanasema yeye amesema, yeye amesema. Lakini Yesu mimi. Alafu nasikia jina Isa bin Mariam. Yaani Isa kwa Kiarabu maana yake ni mbarikiwa, ni mtoto wa Mariam. Mariam unaona ametajwa pale. Alafu mwenye heshima, ukisikia haera ni mbinguni na dunia. Yaani anaheshimiwa. Na ndio mtu pekee ndio mtu pekee dunia nzima shetani hawezi kumgusa. Sikiza kitabu hiki. Najua kuna wengine wanachukua wanaweka kwa YouTube. Hii ni ushahidi. Yaani mimi nataka huu ujumbe ufikie. Ukiwa wewe uko hapa, wewe ni Muislamu, unajua umetosha, ujue utoshi mboga. Ninamwamini yule ambaye hata shetani haezi kumkaribia. Kitabu hichi ni cha Waislamu. Nafikiri mmesoma hapa, kinaitwa nini? Upanga Mkali. Kinapatikana kule Dar es Salaam na hata hapa Mombasa utapata. Na kitabu hichi Upanga Mkali, kupambana na wachawi na waovu. Mwandishi wa Eid Abdas Salim Bath, mtafsiri Uthman Muhammad Ali, chapa mpya 2014. Haya, ninakusomea hapa, sikiza maneno haya. Na nyinyi wenye kuna akili muangalie, mimi naongea mambo ambayo yako kweli kabisa bila kupoteza muda. Hadithi hizi najua Islam pia wameambiwa katika Qurani 42 aya yake ya 10, wakaambiwa waamini wakiwa mtaitilafiana katika jambo, rudini katika vitabu vya hadithi mkasome. Hiyo ni Qurani nimesoma na kichwa pale 42 aya yake ya 10, kusoma maelezo yake wanakufafanulia zaidi. Ninakusomea hapa, hii ni hadithi ya nani? Abu Huraira amesema Mtume anasema hivi, yoyote anayezaliwa udukuliwa na shetani akapiga ukelele kutokana na mdukuo wa shetani, isipokuwa mwana wa Mariam Nabii Isa na mama yake. Yaani yoyote anapozaliwa hapa duniani udukuliwa na shetani isipokuwa nani? Isa, Yesu pekee. Na hii haijaishia hapo. Unajua hii haijaishia hapo. Nimebeba ushahidi, kitabu hiki pia kimeandikwa na ex-imam. Mimi najua naendaga na ushahidi. Angalia hapa, haijaishia hapa. Huyu Yesu ambaye sisi tunayemwamini, huyu Yesu ndio mwenye uwezo, ndio hajaguswa peke yake na Ibilisi. Angalia, hajaguswa na nini? Ibilisi. Tena ninasoma hadithi nyingine hii, inapatikana katika kitabu maarufu baada ya Qur'an, kinaitwa Al-Bukhari. Inasema hivi, ukurasa, kitabu hichi kinaitwa Mafundisho na Majibu juu ya Madai ya Waislamu, ukurasa wake wa 244 inasema hivi, Muhammad anasema ikiwa mwanadamu anapozaliwa na mama yake tu anashikwa na shetani, anapulizwa na kupakwa uchafu, isipokuwa Isa mwana wa Mariam pekee. Hallelujah. That's why I ran from kutoka msikitini na nikakuja hapa kwenu, na nyinyi nimekuja kwenu mnaniangaliaga tu, mnaniangaliaga tu. Mambo haya ndio natakiwa muyajue, muwasaidie hawa ndugu zetu Waislamu. Mtume Muhammad anasemaje tena? Ay. Unajua leo nyinyi mmeleta jamaa mwingine wa ajabu ajabu hapa, na ndio mimi huyo jamaa wa ajabu ajabu hapa. Mimi nawasomea haraka haraka tu hapa. Vita vya hadithi nitasoma, lakini wale Qur'an watanisomea wale. Maana ni siku ya AMR, lazima tuteremshe vitu hapa. Angalia maneno haya. Hichi kitabu ni maarufu sana katika imani ya Kiislamu. Mashehe wengi hata hawana. Kinaitwa Alulu Almajani. Kimebeba hadithi kutoka kwa Sheikh Al-Bukhari na Sheikh Muslim. Ambapo kitabu hiki ni muhimu sana wa ndugu zangu mnanisikiza wa Kristo wa kanisa hili la Jumamosi. Lakini sasa shida yenu nyinyi, bali mhubiri Injili, nyinyi kazi yenu ni kugombana wenyewe kwa wenyewe, mnakulana wenyewe kwa Injili itafikaje? Na mambo haya myataki. Hamleti semina hapa, hamtaki. Aya, washiriki wenu wengine hata sasa labda wako kule Makadara, mmeenda kuwatembelea. Wengine wamefukuzwa kwenye nyumba, mmejua wamefanywa nini? Kuna wengine hata wako gerezani, hata wengine wanalipwa bond, bali hata bond ya shilingi 5,000 tu muende, mmewaacha na mnataka muendelee kukaa kanisa. Mtakaa na mnataka muendelee field itoke field iwe union, na mtake mkakati mipango ya kuhubiri Injili. Afadhali kanisa hili linaona linajaribu. Kanisa hili linajaribu sana. Ikiwa mtatoka hapo kwenda kuhubiri Injili Kokotoni, mnaona mmepiga hatua. When you want to observe the dying church, yani kanisa inayekufa kiroho, unaangalia kwa mambo hayo, unakuta mwaka unaisha hawana crusade hata moja.
Tena sipendi crusade, mkutano wa injili. Ukiita crusade, hiyo ilikuwa ni vita vya Wakatoliki na Waislamu wakipigania Yerusalemu, ndio Muhammad akainuliwa kama mtume. Sitaki kutumia neno crusade. Gospel campaign ama mkutano wa injili. Mimi naona mnielewe, huyu kijana amevaa yellow ndio ananisikiza hapa. Don't use the word crusade. Hiyo ni kupigana na kumwaga damu za wanadamu ambaye Mungu in Exodus chapter 20 verse 13 Mungu anasema usiue, na hiyo ilikuwa inaua watu. Gospel campaign. Sasa ndio kwa nini nasema namna hiyo? Kwa sababu kanisa ikiwa inakufa unaangalia nyingine, ukiona kanisa inakufa kiroho, saa 8 hawarudi. Najua kuna shida hapa. Hakuna Bible study, hakuna, unajua kuna shida. Nyingine ukitaka kuona kanisa inakufa kiroho, unaona katika baraza wakati wa uchaguzi wa kanisa, unaona watu wanafanya kampeni. Unajua sasa ule mzee amevaa suti nyeusi, mwaka ujao tuachane naye, tutamchagua ule amevaa suti nyeupe na ana kitambi kidogo, maana ana gari anafanya poti, ule ni jaji, ule ni mwalimu. Unaonaje tumfix, tumwekee, tumuingiza hapa. Oh, unajua hii kanisa imekufa kiroho. Ukijua kanisa pia imekufa kiroho, angalia zaka yao. Tuona mtu anaona keep change nini, hajui zaka. Unapotoa zaka ni connection yako na mbingu, na unapokataa ni connection yako na madhabahu ya shetani. Na sasa tarajia magonjwa nyumbani, vifo vya ajabu ajabu, balaa, nuks nuks na uchauchawi. Kwa kuwa wewe umekataa kutoa zaka, sasa imeenda kwa mali ya ulimwengu, lakini mwenye kutoa zaka ameconnect na madhabahu na mbingu inamlinda. Hata kuna mtu anasema amen, wananiangalia hivyo na mimi nitabakiza mkono, hakuna mtu atasema amen. Amen. Unaona kanisa ikiwa namna hiyo, unaona imekufa kiroho. Na ukiona kanisa ingine imekufa kiroho, utaona kwaya inaamka inaimba inaimba, mwaka ujao tena hakuna kwaya, unashindwa kuna nini? Wamemalizana hapa, mimba kubwa, mimba ndogo, mimba komu, mimba imekwisha. Tunataka strong kwaya. Nilikuwa kule siku nyingi nikawachunguza chunguza, mnaimba kule, ngajua hii kanisa kumbe na pia inaimba vizuri huko kwa Op Channel. Nikawachunguza chunguza huko ngajua viongozi mfanya bidii na muwaombee kweli kwaya, muombee ni nzuri. Hiyo kanisa imekufa kiroho. Kisababu nyingine ya kuangalia kanisa imekufa kiroho. Hoja kwamba ziko nyingi, lakini najua nyinyi mmejaribu. Mmefanya mkutano ngapi kwa mwaka huu? Ngapi? Mbona mtaki kusema? Si mmoja tu amke tuseme na confidence. Hapa ni kanisani, usiogope, Yesu yuko na wewe na Yesu anataka mtu wa ukweli. Mzee, mmefanya ngapi? Sasa mmejaribu. Mkabatiza tu ngapi? Hata mtaki kusema. Hata kama mseme, si mmejaribu. Kwani hata kufanya mtihani mzee ukianguka, si umeparticipate, umefanya. Si ndio? Ni kama mimi nilipotoka katika training ya uzee, najua siku hizi sijui wazee mnatrainwa vipi. Mimi nilipelekwa kama shuleni tukaandika, ngapewa certificate, nikaangalia pale juu imeandikwa Ezekiel Costa. Yaani tuna certify amepitia mafundisho ya wazee, wakaandika pale kila kitu, ana qualify kuchair meeting, kuombea watoto, kuchunga kanisa, kuongoza Pasaka nini. Sasa hata kama umeparticipate, umejaribu kama moja, kuna wengine hata hawana habari, afadhali nyinyi moja, wengine hawana habari. Si mmejaribu sana, na si mna kwaya, si mmejaribu, na si mnaita wahubiri wa nguvu wanachanua, mnajua kumbe kazi ya Mungu tufanye. Mmejaribu. Sasa twende pale vile Muhammad anasema, sikieni hapa, najua tutawaacha hii maneno ya Bwana Muhammad, maana ni rafiki yetu, anaongea vizuri sana. Sikiza habari ya Bwana Muhammad vile anavyosema hapa. Muhammad anasema hadithi hii inapatikana katika kitabu hichi ukurasa wa 51 ama kupenda na mwenga, hadithi nambari 95, na inapatikana katika Bukhari hadithi nambari 425 juzuu ya 3 ama volume 3. Inasema hivi, hadithi ya Abu Huraira amesema mtume wa Allah amesema, na hapa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariam, yani Yesu, atahukumu kwa uadilifu, atavunja misalaba na ataua nguruwe na kuondosha kodi, na mali zitakuwa nyingi mpaka hakuna atakayeipokea. Huyo ni Muhammad. Ana hapa kwa nafsi yake, hivi karibuni Bwana Yesu anakuja kuhukumu ulimwengu kwa haki. Sasa nakuuliza wewe, uko hapa bado ni Muislamu wewe na hutaki kubatizwa, unakuja tukusikiza sikiza afu uondoke. Na wewe ambao unanisikiza uko nje, ikiwa mtume wako anasema nafsi yake iko mkononi mwa Yesu na hivi karibuni anakuja kuhukumu ulimwengu, sasa nani wa kutegemewa, Bwana Yesu ama Muhammad? Unajua saa nyingine tusilete mbwembwe, tuongee ukweli, tuokoe roho za watu. This is not our book. This is a Muslim book and very expensive one.
And it's not a joke, Mr. Elder. Elder, najua huyu elder amesoma. Najua kwanza nikimwangalia labda ametoka Luo. Najua Luo, mimi najuaga they produce best doctor, best teacher. Hata hii pass mwenye kunipigia ni Mjaluo, unaona vile imekaa hapa hata inzi kipite na kata. Best lawyer Orengo Tindomolo, mnawajua hawa watu. Wajaluo si mchezo, hata hao ndio wanachukua hapa mashini, wanachukua vitu vizuri hawa Wajaluo, najua wakosei. Hata kwa kuimba, kwaya yote angalia. Wajaluo vile wako sawa. Akiimba mpaka mdomo unaona lile jino la mwisho na akosei. Kama ni bezi unafikira mpaka unashindwa huyu mtu alikula nini huyu? Yaani kila kitu. Ukimpatia ualimu maths wachana na Luo. Ukimpatia English unafikia ametoka London, tena mahali panaitwa Manchester. Si Manchester United na Manchester City, najua nyinyi ni washabiki wa ball. Alafu akifuatwa na ndugu yao wa karibu wa Kisii na Wabaluya. Ukitaka engineer ni wao. Kwani ni uongo? Ukitaka plani zote ni wao. Sasa kama huyu elder, yeye hata amesoma, amethibitisha. Ndio first elder huyu ama ni upi? First elder wenu ni upi? Kumbe nimelenga ndipo. Huyu first elder najua mkimchagua kanisa kubwa hivi na ya nguvu, first elder inamaanisha mmemwamini. Hii kitabu si yetu, angalia mwenyewe. Ni yetu hiyo. Hiyo sio ya Wakristo. Haya, angalia tena hapa, tunarudi bado tujakuja, tunataka kutoa ushahidi mjue vile mtafanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Angalia katika kitabu hiki. Hii ni ukurasa wa 990 na ngapi? 990 kamili. Sikiza vile Mtume Muhammad anavyosema. Msikie maneno tu, mimi sitaki kuongeza wala kusema kitu. Maneno ya Nabii Muhammad anasema namna hii, tena ni hadithi inasema hivi. Hadithi Abu Sa'id Khudri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walai mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, kiasi hata kama wataingia katika shimo la burukenge mtawafuata. Tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Manasara? Yani unakusudia Wayahudi na Wakristo? Manasara, it is Arabic language, means Christian. Akasema ndiyo. Muhammad mwenyewe anasema Waislamu wafate njia zetu hata kama tutaingia katika shimo la burukenge. Do you know burukenge, you guys? Burukenge in English we call Monta lizard. Jamii ya mamba, jamii ya mjusi kafiri, jamii ya lizard. Hata watufate, hata kama tutaingia kwa hilo shimo, shubiri kwa shubiri, ziraa kwa ziraa, waingie watufate sisi. Na ndio unaona, that's why I like. Unajua singine mkisema huyu Muhammad ni mbaya, mimi naona Muhammad si mbaya. Muhammad ni mtu mzuri sana. Muhammad alijua Sabato. Mambo ya Ijumaa hata Muhammad ilipoletwa si kazi yake. Hebu sikiza vile Muhammad anasema. Qur'ani sasa iseme. Leo ni AMR. Lazima tudunge vitu vya AMR ndio tujue tumefundisha AMR. Qur'ani sura ya 7 aya ya 163 hadi 64. Sikiza maneno hayo. Inasemaje? Naitwa Al-Araf kwa Kiingereza.
173.
Yaani sura ya 7 163 mpaka 164. Sura ya 7 163 64.
163.
Sikia habari hizo inasemaje?
Naulizeni
Naulizeni.
habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, walipokuwa wakivunja shari ya Jumamosi,
Wamevunja sheria ya Jumamosi ambayo ni Sabato.
ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo.
wafanye ibada tu.
Hata wache hapo. Nataka, sitaki kusumbua, ujumbe umefika. Wafanye ibada tu. Wafanye ibada tu. Na nyinyi pia si mnaambiwa hivyo. Exodus chapter 20 verse 8 to 11. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, tende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Usifanye kazi wewe, mwana wako, binti, mjakazi, hata mgeni, hata mnyama. Kwa sababu kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyo. Na siku ya saba akapumzika, akastarehe. Sasa si mnastarehe. Lakini ukisoma Qur'an sasa sura ile ya 62 aya ya 9 inasema hivi: enyi mlioamini, mnaposikia kunaadhiniwa, acheni biashara zenu au kazi zenu, muende mkamtaje Mwenyezi Mungu, na mkishamaliza sala rudini katika kazi zenu. Je, hiyo ni takatifu?
Yaani inamaanisha kama hakutakuwa mwadhina siku hiyo. Mwadhina ni yule anaongoza swala swala, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yawmiddin, wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwa ahad, Allahu samad, lam yalid lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar, Allahu akbar, ala walillahi walhamdu. Sasa unaposikia hivyo unajua swala swala ni wakati wa swala. Je, kama kutakuwa na mwadhini, sina maanisha utaendelea na kazi. Hata kama utamsikia uje tayari, utaswali unarudi kazini, kuna kupumzika hapo. Na kuna ndugu zetu wengine nani wa Kristo hata hawana pumziko kabisa. Hata hiyo siku ya kwanza ya juma ambayo ndio kesho, kuna misa ya saa 12, ikifika saa 2 ameenda kazini. Wanarauka wako Kongowea pale. Wamama wamerauka. Ikifika saa 2 wengine wameingia saa 4 wametoka wameenda job. Wale wamerauka kazi ndio wanaingia ile misa ya saa 4 mpaka saa 6. Alafu wanasema tumetunza Sabato. Nani anakudanganya hivyo? Nyinyi mko karibu na Waislamu. Angalia uhusiano wenu mzuri na nyinyi hamli nguruwe kabisa. Wao wanakula awali lakini wanaambiwa kule kidogo. Qur'an sura ya 5 aya ya 3 inasema hivyo. Na nyinyi hamkuli kabisa. Ndio unaona ukiangalia Wasabato mara nyingi hata wako hapa wengine wana shida, lakini unajua wana shida, wana afya, wamenona, hata wananiangalia tu. Kwa kuwa wanajua proper meals, wanajua jinsi ya kukula. Sabato ni watu, si mchezo. Wanajua wanakula nini, wanaweka nini tumboni. Nyinyi hamli nguruwe. Kusoma Leviticus chapter 11 verse number 6 number 8. Hamli nguruwe. Lakini hao wanaambiwa kuleni, msile, lakini kuleni kidogo. Sasa mnaona tofauti. Wao hawana ibada za masanamu, kasoro tu mwezi na nyota. Na nyinyi hamna masanamu hapa. Iko hakuna. Wanaamini Mungu mmoja, Allah. Na nyinyi sikia Israeli, Bwana Mungu wako ndiye mmoja. Ile Kutoka nini Torati 6:4 na Waefeso 4:5, Bwana mmoja, imani moja, batizo moja. Nyinyi pia hawasherekei hizi si Krismasi, wamechunguza wajua ni fake. Nyinyi pia si mnaona vile mko nao karibu. Na chunguza sana dunia nzima uone watu ambayo wanafanya debate na Waislamu, utakuta ni Seventh Day Adventist. Chunguza research. Na ndio unaona Mtume Muhammad anawaambia nyinyi ni marafiki wa Waislamu. Qurani iko, hebu soma hapo Qurani sura ya 5 aya 82, soma haraka haraka tuondoke hapa, naona wananiangalia sana. Soma sura ya 5 82. Ndio maana singine huwa napenda Qurani, maana inatufunulia mambo mengi.
82
Na ndio maana napenda Muhammad, watu wanapenda kumkashifu, lakini Muhammad anatujulisha vitu vingi ambavyo vilikuwa sisi hatujui. Soma sura ya 5 aya 82, sikiza habari hiyo.
inasema,
Inasemaje wazee wangu?
hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikiana
Hakika. Aha. Aha. Wale mshirikina.
wale washirikina.
Aha.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu na wale wanaosema sisi ni Wakristo, au ni kwa sababu wako miongoni mwa
Aha. Aha. Soma soma tu.
wanavio na wamchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari.
Haya, wachie hapo, ujumbe umefika. Nafafanua sasa. Yaani Muhammad anasema utawakuta wale maadui wa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Lakini wale walio marafiki karibu na Waislamu ni wale wasema kwamba wao ni Wakristo. Number 1, wao ni wanamcha Mungu. Number 1, wanamcha Mungu. Number 2, ni wanavyoni, ni wasomi kweli. Kama hujajua watu wasomi dunia nzima ni Wakristo, hususan katika ile kanisa lenu. Hapa nikiamsha kila mmoja aniambie taaluma yake, utakuta wengi wana degree na wengine wana 2, wengine 3. Halafu mwisho anasema ya kwamba wakijua ukweli atakabari. Huyu ni Mtume Muhammad, si kitabu chetu, kitabu cha Islam. Let us come back to our topic of Mary Magdalena. Sasa nataka niwaambie ni hivi. Angalia huyo mwanamke kitendo alifanya. Baada ya Yesu kumwokoa pale, alienda akatafuta manukato ya ghali. Watumishi wanasema ile wakati huo kama hiyo pesa ingebadilishwa ingekuwa zaidi ya milioni 800 pesa za Kenya. Kwa shukurani akaenda akamwagia Yesu yale mafuta kichwani.
Kitendo hiko alichofanya, nataka sasa wazee wa kanisa na wachungaji wote dunia nzima mnisikize. Kwa nini ule mwanamke alifanya hivyo? Yesu ametawazwa mara tatu. Na kabla hajatawazwa mara tatu, Daudi ndio mfalme pekee katika Israeli alitawazwa mara tatu, kutiwa mafuta mara tatu. Ya kwanza akatiwa mafuta na Samuel alipoenda pale katika nyumba ya babake Yesu. Ukisoma kitabu cha Samuel wa kwanza 16:13, Daudi katiwa mafuta mara mbili tena. Ya pili Daudi kutiwa mafuta ni katika kitabu cha Samuel wa pili sura ya pili aya yake ya 4. Daudi anatiwa mafuta mara ya pili. Mara ya tatu na ya mwisho Daudi tena anatiwa mafuta ya tatu. Ukisoma kitabu hicho hicho cha Samuel wa pili 5:3, Daudi anatiwa mafuta mara tatu. Maana yake nini? Wazee wa makanisa mpo, wachungaji mpo, je, vitabu vyenu tunavimanya, tunavijua na kuvifahamu? Daudi alikuwa anatabiri ujio wa Yesu. Ndio naona Daudi ndio pekee katika wafalme mara nyingi ameitwa Yesu, ameitwa kwa jina lake Yesu mwana wa Daudi. Ukisoma Mark chapter 10 verse 47 and 50, wakati Bartimayo anaita Yesu mwana wa Daudi njoo niokoe, na Yesu pia naye ametiwa mafuta mara tatu. Yesu ametiwa mafuta mara ya kwanza alipotoka kubatizwa katika mto wa Yordani pale katika kitabu cha Matthew chapter 3 verse 16 to 17. Alipotoka tu kupanda juu ya maji, Roho Mtakatifu akashuka mfano wa hua akatua hapa, na sauti katoka juu mbinguni ikasema, huyu ndio mwanangu mpendwa, pendezwa naye msikieni. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Yesu katiwa mafuta ni wakati alimchukua Petro na Yohana kwenda mlimani katika Matthew chapter 17 from verse number 1 to 5. Wakati Petro alipoona Yesu amebadilika sura, amebadilika mavazi, akasema Bwana, na sauti imetoka juu mbinguni imesema, huyu ndio mwanangu, tena anatiwa mafuta. Petro alianza kutetemeka, akasema sasa tutengeneze vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa. Hawa watu watatu, mnajua maana yake? Huyu Musa alikuwa anawakilisha watakatifu ambao mnanisikia hapa, ambaye Yesu atakuja atawakuta mmekufa. Maana Musa alikufa na akafufuliwa. Elia anawakilisha watakatifu wale watapatikana na Yesu akiwa wako hai. Hii ndio meaning the Bible. Sasa tuje kwa Yesu mara ya mwisho. Huyu mwanamke Maria Magdalena, yale mafuta ghali yalikuwa ni manemane, mzeituni yamechanganywa, very expensive. Akasema mimi nitaenda kununua, nitamtia huyu mfalme. Hey, watu wakashangaa, hata wanafunzi wamekaa pale wajui. Nimewaambia mwanamke huyu anawakilisha kanisa. Na tunaona wazee wa kanisa mnisikie. Sasa nyinyi wazee wa kiume msicheze na kina mama hapa kanisani. Wakina mama wanawakilisha kanisa la Mungu. Ukiangalia hata wakina mama hawa, kina mama hawa ndio wakati wa Yesu walimlilia Yesu, wakati Yesu alikuwa anateswa. Hawa mama ndio walienda mpaka wakachungulia kaburi iko wapi. Hawa mama hata Maria Magdalena ndio wa kwanza Yesu kumtokea. Na tena ndiye aliambiwa apeleke habari ya kwamba amefufuka. Najua wazee wananielewa na washiriki wasomo wanajua huyu bwana anasema nini. Ingawa amekuwa kwa Muislamu lakini mjanja mjanja anasoma soma, si kusoma soma. Mimi nasoma na maanisha nini? Kwa jina la Bwana Yesu. Hawa mama mnaona ndio unaona kamtia Yesu mafuta. Kumtia Yesu mafuta maana yake nini? Yesu ni mfalme. Maana yake yule mama anasimamia kanisa. Maana yake ni kanisa pekee dunia nzima ndio inafahamu Yesu ni mfalme. Watu Hinduism hawajui, Islamic hawajui. Nenda uongee kwa Muislamu Yesu ni mfalme, siku ile utapelekwa mbio. Kanisa pekee ndio inajua Yesu ni mfalme. Hiyo ndio maana yake. Sasa ndio nakwambia ikiwa yule mama atajitokeza kwa pesa nyingi hivi, ndio unaona ile fungu letu. Hebu tusomee msomaji ile main key, nataka niifafanue sasa. 26 verse 13, hebu soma hapo usikize. Matthew 26 verse 13. Mathayo 26 aya yake ya 13.
Nasema,
Inasemaje?
amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake.
Aha. Unasikia? Umemaliza hiyo aya?
Yeah.
Asante. Haya, angalia. Nimesema huyu mwanamke alichukua mafuta akampaka Yesu.
Tena expensive. Hakutaka kujua ni nini. Nataka nikwambie, we uko hapo. Hasa we mama pia. Umekaa kwa muda mwingi, labda hujapata mtoto. Labda mimba zina afya zinatoka, umepata mtoto. Ni kitu gani utarudishia Yesu shukrani kwa njia ya maombi? Ama utoe sadaka shukrani ulete hapa, hata uweke katika sadaka ya Samaria ya kupeleka kazi ya Yesu mbele. We baba uko hapo unanisikiza, na we kijana, umeomba sana upate kazi, umeomba sana upate karo ya shule, umeomba sana labda nyumba yako ina mapepo na ina majini, na umeomba ama umeita mtumishi wa Mungu yametoka. Ni kitu gani umemletea mtumishi wa Mungu? Umepeleka sadaka ya kusaidia wengine katika sadaka Msamaria iwasaidie wengine. Kuna washiriki wako hapa wana tabu sana. Wewe baba uko hapa, labda wewe ni director wa kampuni fulani, mtoto yuko hapa mshiriki, hata si wako kweli, hata si wako, lakini ni kijana wa mtu amefaulu mtihani, amekaa amepiga lami, anatafuta kazi. Wewe unajua mahali nafasi iko, unamnyima ili unataka ukiwa kanisani ujulikane wewe ndio bingwa tu. Patie mtoto wa watu kazi, patieni watoto kazi, saidianeni, pendaneni, toeni sadaka za shukurani, fanyeni kazi ya Mungu, isukume kazi ya Injili. Mna hazina sadaka ya Samaria ndio inafanya hata hii kazi. Mna hazina ya AMR ndio inafanya hii kazi. Haina haja paka msumbua shiriki, mgeni anakuja nini, ikiwa iko pale tu ni bodi inapendekeza basi. Mhubiri anakuja ama mnafanywa semina hapa. Washiriki wengi wanakula ngumu hapa. Wengine wanarudi nyuma kiroho kwa sababu akiangalia hakuna hata mzee anashughulika, mshiriki anashughulika, pastor anashughulika. Wengine hata wanapagawa na mapepo. What is wrong? Na tuna uwezo wote na mamlaka yote ya kumshinda mwovu Ibilisi. Jamani, na wewe ambao uko unanisikiza, kila mara unahubiriwa Injili, ubatizo ukija utakubatizwa, unasema tu ngoja bado niko kwani. Jamani, batizwa utoke katika dunia hii, mapepo yakikuja yaende kando. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awabariki. Kama ni kule msikitini ningesema inshallah, na kama zaidi ningesema walhamdulillah taala wa barakatuh. Jua kule baada ya kumaliza tunaeka mkono huko, tunaeka, tunasalimia ndugu zetu wa kijini ambao wanatuona si hatuwaoni. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ni wangapi wamepata vile tuna uhusiano na wenzetu Waislamu? Kwa ishara ya hizo mikono tusimame na ule wimbo nambari 107, sote tuimbe kwa ushujaa.
Asante wana chorister. Naona kanisa hili lina chorister wa nguvu sana. Inatakiwa watu wanaimba paka jino la mwisho linaonekana, ndio mbingu. Hata mbingu sasa unajua pia naye inaimba kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 5:9. Kwa hivyo kanisa ikiwa ina kwaya inaimba live vizuri, hata Mungu anajua kweli uwepo wake uko sawa kabisa. Asante. Tumemaliza mahubiri na tumefurahia kidogo ambao umepata. Jaribu umwambie mwenzako nje. Mzee wa kwanza nitamwalika hapa atuweke katika mikono ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya sala. Karibu mzee wangu.
Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu aishie mahali pa juu, imekupendeza Mungu wetu kwamba mtumishi wako alete yale ambayo ulimtayarishia Baba, ili apitishe ikija kwetu masikioni. Masikio yetu ya kiroho ambayo yamepata haya isiende tu bure, bali iwe ni kwamba imetuleta karibu na wewe kuliko vile tulivyokuwa hapa asubuhi. Ni mengi tu Mungu wetu tunashuhudia, ni kwamba ni yapi tunaweza kufanya ambayo Baba hatujafanya kwa ajili ya upendo ambayo unayo kwetu na kwa ajili ya wokovu ambayo Baba umeweka kwetu. Tutapotaka kufanya hata kwa hekima na maarifa na hata kuweza kufanya katika uweza wetu, Mungu wetu, uweza ni wewe unayo yote, ni jina lako lipate sifa na utukufu ikurudie. Asante kwa ujumbe ambayo Baba tumepata, ambayo hata inatuweka na inatuonyesha dhahiri jinsi uhusiano wetu u karibu na mandugu zetu, jinsi uhusiano wetu na yale ambayo tunapata maarifa haya Baba, ni kwamba itusaidie kuwafikia wenzetu, mandugu zetu, kwa vile unaohitaji katika sisi lako. Wema huo Baba ambaye imetutosha kwa mambo hayo na mengine ambayo tutapata wakati wa mchana. Yesu, ututayarishe kurudi kwako mara ya pili. Ututoshe kwa yale ambayo tumefikia kwa maombi na yale ambayo mtumishi wako ameleta kwetu, tuende tukitafakari na yakolee zaidi ya yote, ikitutayarisha kukulaki mawinguni ukija mara ya pili. Ndio ombi letu tukiomba tukiamini kwamba miongoni mwetu Baba, wale ambao walikuja hapa asubuhi wanaweza kuwa na udhaifu wa kimwili Baba, wakitoka hapa watosheke na Baba wawe na imani kwamba wamekutana na wewe. Na Baba, fanya yote ambayo hatuwezi kufikia kwa maombi, kamilisha kwetu, kwani tumeomba hayo tukiamini kupitia kwa jina kuu la Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Ongoza hizi sayari zote kwa wakati wake. Je, ni nani aiweka misingi ya dunia? Na je, ni nani alisimamisha jiwe la pembeni? Ni binadamu gani ajuae majira ya kuzaa kwao mbuzi mwitu? Ni nani aweza badili majira na nyakati? Awezaye ongoza hizi sayari zote kwa wakati wake.